Keep engaging. Keep giving the camera your eyes as you continue, as you plant, you multitask. Give the camera your eye, you multitask. You engage your neighbor as you continue planting. Haya, mzee mwenye mkoko.
This is a
Kuna mashimo hapo?
There we go. Happy anniversary. Fondo.
We did that.
This one is the Fondo tree.
Ile pesa mnatulipa directly, it's the community that makes the raises the seedlings. We also pay them to plant. We also pay them to take care. We also pay them for monitoring. And also, apart from that, mkiangalia wengi wao hawa ni wamama. Kwa hivyo ile SDG ya pia ya women na youth, we are also actually actualizing it here, which is a good thing and a big thing. But also apart from that, we are not only working on the mangroves alone. We are equally working on other value chains that are actually supporting the mangroves. And for us, that gives us so much joy. We get to live our name of Furaha and Baraka, in that people who are working with us are able to be happy and blessed. And because we pray and believe and hope that we'll walk with you in this long journey, as you have seen when we walked inside, umeona kuna nafasi nyingi sana ambazo bado yatakana zipandwe. Maombi yetu ni kwamba huu mradi ambao tumeuanza tuendelee nao kwa muda mrefu. We still have of the 1,300 hectares that we've been given for this region, times 10,000 mangroves per hectare, that's about 13 million trees. I think even with our other partners, we have done maybe about 4, maybe about 5.5 or 6, towards shy of 6. So we still have about 7 more million to plant just within this area alone. So tafadhali nawaomba na wasii, hii iwe chanzo tu as we continue tuweze kuendelea, ili hata hii community iweze kujipanga, wajue wazi wakiwa when they are able to plan even with respect to the projections of their earnings, that's when we are able even to create more
Kwa hivyo partners through CFS ni mengi ambayo yameweza kutendeka. Nikizungumzia kuhusu mikoko katika hii area yetu ya Kwale, tuko na mikoko takriban hektea 800 na 8,000, sorry, na 500. Hiyo ndio ambayo tuko nayo, na mingi yayo iko upande wa juu hapa, tukiwa tuko na hizo 2,000 na hektea kadhaa ambazo zimeweza kutajwa na chairman. Nitamalizia nikisema ya kwamba tulilolitenda leo ni jukumu letu, kwa sababu tunazungumzia mambo ya 15 billion, na tulipopiga hesabu hii 15 billion itafika namna gani, tuliweza kuangalia kuna watu wangapi, na ikaonekana ya kwamba basi kila mmoja katika Kenya hii yetu aweze kupanda miti 30 kwa mwaka, kwa miaka 10 miti 300, tutaweza kuwa tumefikisha 15 billion.
We're not just simply planting trees. We are creating an ecosystem that supports employment. You are making money propagating those seedlings. You're making money planting those seedlings, taking care of those seedlings, but also making sure then that the other things that come along with it. Later on, the fisheries opportunity expands. There'll be transport alongside it. There's so many things that come along with it. Ndio watu wapate faida, na hiyo faida sasa ndio itawasaidia kujenga nyumba zenu, kujenga familia zenu. And where we come in now to help on the part of the bank is to see how can we actually support those activities.
We need to see what we call sustainability strategy as stakeholders. Kuna vitu vingi huko ambavyo vinataka ni vifanywe kama mambo ya livelihoods improvements, ecotourism, na hiyo iko potential. Ecotourism is potential for this particular area kwa sababu kuna a special economic zone, kuna the Kenya Ports Authority, we have the SGR, so the Tsunza Peninsula and neighbors iko very virgin for ecotourism kind of thing. Na Mwamdudu, for me, if I'm to plan for ecotourism, ningesema the homestays ziwe katika Mwamdudu. Nipigeni makofi hapo. Yes, homestays zote za kule area ziwe Mwamdudu kwa sababu iko juu raised, Na hata ndege zikiwa zinapita inaweza kujua flight ya saa ngapi pale. Ambayo ecotourism tukiweka hizo homestays, ni kwamba every household now the money will actually direct go to the household. Si ile tourism ya mahoteli makubwa makubwa, hiyo haita benefit sisi. So one of the components is ecotourism, na to ensure kwamba tunaleta vitu like mangrove park. We have a dream for mangrove park.